Kuna maneno mengine unaweza ukaongea moja kwa moja ukasema nabii fulani acha ubaya, nabii fulani acha ubaya, na mtu akasema kwamba unafanya vibaya, Biblia haiko hivyo, lazima uwe na hekima. Sikiliza kitabu cha Yeremia sura ya 26, Biblia inasema kwamba mwanzo wa kumiliki kwake Yehoyakim mwana wa Yosia mfalme wa Yuda, neno hili lilitoka kwa Bwana kusema, Bwana asema hivi, simama katika uwanja wa nyumba ya Bwana useme na miji yote ya Yuda wajao ili kumwabudu katika nyumba ya Bwana. Sema nao maneno yote nitakayokuamuru kuwaambia, usizuie hata neno moja. Labda watasikia na kughairi na kuacha kila mtu njia yake mbaya, ili niyaghairi mabaya niliyokusudia kuwatendea kwa sababu ya uovu wa matendo yao. Nawe utawaambia, Bwana asema hivi, kama hamtaki kunisikia kwenda katika sheria yangu niliyoweka mbele yenu, kuyasikiliza maneno ya watumishi wangu manabii ninaowatuma kwenu, naam, nikiondoka mapema na kuwatuma, lakini ninyi hamkuwasikiliza, basi nitafanya nyumba hii kuwa kama Shilo na mji huu nitaufanya kuwa laana kwa taifa zote za dunia. Sikiliza, kuna maneno mengine ni Mungu anatuma mtu, nenda kaseme yote, na ndio maana umekuta siku zote Mbarikiwa akiongea kwamba Mungu alinirudisha, alinituma, akaniambia nenda kaseme yote niliyoweka katika kinywa chako. Sasa sikiliza mstari wa 7 unasemaje? Hawa viboko vya wachawi hawa na manabii wa mfano wa viboko vya wachawi walioko Tanzania. Sikiliza mstari wa 7 unasema, na makuhani na manabii na watu wote wakamsikia Yeremia hapo aliposema maneno haya, kila nyumba ya Bwana Ikawa Yeremia alipokuwa amekwisha kusema maneno yote Bwana aliyomwamuru kuwaambia watu wote, ndipo hao makuhani na manabii na watu wote wakamkamata wakisema, bila shaka utakufa. Waliomshika sio wapagani, waliomshika ni manabii na makuhani. Bila shaka utakufa. Walimwambia Mbarikiwa, bila shaka utapatwa na mabaya, na alipatwa na mabaya na akafungwa, na tunategemea kwamba yawezekana akauawa kulingana na maandiko yalivyo. Sio kwamba tunakiri udhaifu kuuawa, hapana. Twaweza kukiri ushindi kwamba sitakufa bali nitaishi, lakini bado utakufa tu, si kwamba utaishi miaka yote. Ila ukitimiza agano, ukitimiza neno la Mungu, ni lazima kuondoka duniani. Utaondoka mapema, kwa sababu dunia haitaki watu wenye haki, inataka watu waovu, inataka watu wastahili. Kama hivi ananengua kiuno, ndo baba wa watu huyu, kiboko ya wachawi, ndo baba wa watu huyu, ananengua kiuno. Wewe una lazima uwe na fikra fulani kwamba hivi kunengua kote kiuno na mambo kama anayoyafanya kiboko huyu na kila kitu anachokifanya hivi hayakuingia akilini. Yawezekana ni mizimu tu inayokufanyisha mambo kama hayo. Anaweza akakurushia madawa tu ukawa unaumwa, ukaenda kwake mwenyewe akakutoa yeye mwenyewe. Kuna nabii fulani alikuwa anafanya mambo hayo hayo, anarusha pete usiku, alafu nyumba nzima inaanza kuumwa. Ikishaanza kuumwa, basi watu wanakuja, anajifanya shemasi, anakuja anakuambia, bwana, twende kwa yule nabii utapona. Unaenda unapona, alafu unasimama kwenye nyumba ile ile unaanza kushuhudia, kumbe ni yeye mwenyewe alikurushia. Kwa sababu kwa sasa ni mitaji ya watu hiyo. Mimi niwaambieni watu wa Mungu, ikiwa mtashindwa kubadilika tabia, ujue kumuona Mungu itakuwa ni kazi ngumu sana. Ijapokuwa sisi tunamuona kwa tabu, tunamuona kwa shida, tunamuona kwa dhiki nyingi, tunamuona kwa mapito mengi, tunamuona kwa vilio vikali, lakini vilio vyenye matumaini kwa sababu ya kulinda njia zetu. Lakini ukijiachilia njia zako ukasema nimepona, na ndio maana nasema mnasimama kwenye nyumba hii mkisema tumepona, anasema nyumba yangu imekuwa pango la wanyang'anyi, pango la wezi. Sasa mambo kama hayo, manabii ndio walioenda kuwaua watu wa Mungu. Yaani mtu wa Mungu hawezi kuuawa tu hivi hivi kwamba eti yani sio, yani hao walienda kwa mfalme wakawaambia tu kwamba hao watu, huyu mtu anastahili kufa kwa sababu ametabiria mahali hapa kwamba ni pabaya.
Anatutabiria manabii mambo mabaya kila wakati, anagombana na watumishi wenzake. Hakuna. Fanya mema. Aliambiwa Kaini, ukifanya mema hutapata kibali. Kuna Yeremia sura ya 12 mstari wa 10 anasema hivi, wachungaji wengi wameliharibu shamba langu la mizabibu, wamelikanyaga fungu langu chini ya miguu yao, wamefanya fungu langu zuri kuwa jangwa la ukiwa, wamelifanya kuwa ukiwa, na kwa kuwa ni ukiwa, linanililia nchi yote imefanywa kuwa ukiwa, kwa sababu hapana mtu aliyeweka haya moyoni mwake, hapana mtu aliyeweka kukemea ubaya, na anaogopa nikikemea ubaya nitakufa. Kwa hiyo cha kufanya ni kunyamaza kimya, ili niponye nafsi yangu, niponye familia yangu, nisije nikaingia jela, nisije nikafunguliwa kesi, nisije nikafanya hivi. Kumbe unazidi kueneza uovu. Mimi nikwambie, sisi au mimi nimepatwa na mabaya nilionayo, na nimepata udhaifu nilionao hata kwenye mwili. Mungu kaniachia kinywa cha kukuambia kwamba usifanye ubaya kwenye maisha yako, kwa sababu utapata madhara. Afadhali upate madhara ya mwili huku roho yako ikiwa salama, kuliko roho yako ikawa na maumivu alafu na mwili ukawa na maumivu. Ni shida kubwa mno. Aliwahi kuongea Rasioa akasema kwamba hivi nyie kwa nini mnapitia mambo magumu? Ye mwenyewe anatutesa, ila akasema kwa nini nyie mnapitia mambo magumu, lakini mbona bado naona wenzetu mnang'aa vile vile, mwili wenu uko vizuri vile vile. We haya, sisi tukaongea mengi bwana.